Siku nitakupa kisa kilichotokea katika kitu kama hicho. Siku watu walidhania Mwalimu Nyerere amelishwa sumu. Siku nyingine itakuwa hiyo, nitakuhadithia. Kwa hiyo ilikuwa watu wanakihudumia chama. Sasa hivi wanachama wanataka wahudumiwe na chama, kwenda kwenye chama kupata pesa, wakatajirikia kwenye mikono ya CCM. Siku hizo huwezi kwenda tano kukatajirika kwenye tano, tano yenyewe inatafuta pesa. Na nitakuongezea kuwa baada ya kuja ile baraza la wazee wa tano lakini Sheikh Suleiman Takadiri, Mwamramia, akina Mzee Idi Tulio, Jumbe Tambaza na wale Mwinjuma Mwenye Kambi, wale kwa watu wenye kujiweza vile vile, utajiri wao ulikuwa kwenye majumba na mashamba. Wale sasa wakawa wamepunguza ule utegemezi kwa wale wane akina Abdu Dossa Mzee Rupia, wao nao wakawa wanatoa pesa za kuendesha chama. Na hali ilikuwa hivi hata huko katika ukienda katika majimbo hali ilikuwa hiyo hivyo mpaka pale tano tena ilipokuja kusimama vizuri. Ilipofika serikali tena tano ilikuwa haitaki pesa ya mtu, serikali wanayo wenyewe, hazina yao yote, hazina iko mikononi mwao. Naam.
Tukiangalia tunaona jinsi ambavyo Dossa alikuwa na mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa, lakini alikuwa na mahusiano mazuri na Mwalimu Nyerere. Tunaona kwamba anatajwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao walimshauri Mwalimu kumpa nafasi ya IGP mdogo wake. Ni kweli hiyo?
Hapana, si kweli.
Ukweli ni upi?
Hamza Azizi mwenyewe hajaniambia, mwenyewe mimi hakuniambia, eh? Lakini babako ameniambia, anakiwajua wote vizuri tu, ndo makuzi yao pamoja. Hamza Azizi alikuwa polisi, eh? Na ndiye alikuwa molo wa tano katika jeshi la polisi. Si Waingereza kuna special branch yao ya kuwachimba tano, eh? Na Hamza Azizi vile vile akifanya kazi hiyo kuwachimba Waingereza, habari analeta tano. Lakini wenyewe hii mwenyewe tumezungumza mengi, lakini hii hata siku moja mimi hakuniambia. Lakini nilikuwa na deduce kuwa alikuwa kwenye vitabu vizuri sana vya tano, kwa sababu siku moja alipata kuna hadithi akasema, Mohamed, mimi nataka nikwambie kitu. Akasema huwezi kuamini udugu wetu sisi na Nyerere jinsi ulivyokuwa. Sasa mimi nikiingia nyumbani kwa Nyerere wakati president, kama nakula nyumbani kwangu, kama nakula nyumbani kwangu, na mengi tumefanya pamoja, mengi, kasema mengi sana tumefanya pamoja. Siku tukija kumzungumza Hamza Azizi tutazungumza mambo ya.
Kwa nini Dossa?
Kwa hiyo yeye ile ule kaupata kwa sababu ya umahiri wake na katika kuitumikia nchi, si kama kwa sababu ya kapata kwa sababu ya Dossa. Alafu Hamza alikuwa smart bwana, si mtu bwege Hamza. Upata kumjua Hamza Azizi, wewe ukimwona mwenyewe tu utafurahi. Amesimama futi 6. Mtu smart, asema Kiingereza vizuri sana. Alikuwa mtu smart. Na akasaidia vile vile kuleta watu. Bii kanambia, akasema mimi nimeleta vijana, nimepeleka vijana wengi walikuwa polisi, mimi nikawarecommend waingie kwenye intelligence. Mimi kwa kuona kwa hawa watatusaidia sisi katika kazi zetu. Kwa mtu kapata kwa sababu ya nani? Akatumikia kazi yake.
Mambo gani watu hawayajui yaliyofanywa na Dossa Aziz katika ujenzi huru wa taifa la Tanzania?
Hapana, ngoja kwa kitu kimoja. Tuzungumze mwisho wa mzazi wa Dossa Aziz. Dossa alifikia hali hawezi hata kununua nguo zake mwenyewe.
Nini kilitokea?
Mkutano wa Kizota ulikuwa mwaka 87 nadhani. Abba Sykes na Dossa marafiki sana walikuwa. Sana kabisa. Mwalimu alialika, mabalozi walikuja hapa kuhudhuria mkutano wa Kizota na waasisi watano walialikwa.
Ilikuwa mwaka gani?
87 ilikuwa. Hii anaenda hadithi ya mwenyewe Abba Sykes. Anasema mimi nikaenda Ruvu kwa Dossa. Nilipokwenda mara ya kwanza kumwona Dossa Azizi, alimwita mkewe. Akamwambia huyo Ali ni kaka yake bwana mzuri. Ndio nikaja kujua kuwa jina analomwita Abasi rafiki yake Dossa ni bwana mzuri, kwa sababu ile sura Jamil handsome, ana Abasi anapendeza. Asa nikamwambia Dossa, tunakwenda, mwaliko umepata wa ndio mpata mwaliko wa kwenda Dodoma. Akamwambia basi tuondoka wote, make bwana basi ana gari, ondoka wote.
Kuna kuchukua mabasi ya kuchukua wajumbe wote, tuondoka wote. Anasema nimemkuta Dossa hata nguo hana naweza kuja kuvaa ndani ya mkutano ule. Anasema mimi nikarudi mjini nikanunua viatu, mashati, suruali, makoti, nikampelekea Dossa. Na baada ya mkutano mwalimu aliitisha, alifanya chakula cha jioni, analetea bwana basi. Anasema mwalimu, kwa miaka mingi sana ndo mara ya kwanza namwona Dossa. Alipotazama ile Dossa, si Dossa yule ambaye yeye alikuwa anamjua akiendesha gari yake mwenyewe. Dossa kanunua gari mpya cash Nairobi mwaka 1947. Alikuwa kwenye kozi ya urubani. Waingereza wakakataa kumfanya usaili kwa sababu ya Mwafrika. Akapiga simu kwa babake, analia machozi. Babake kumpoza roho, akamwambia Dossa, basi hilo jambo limekwisha na kuletea hela, nunua gari basi. Mimi kaendesha mwenyewe Dossa, sasa mimi nimenunua gari, nimekwenda na basi Nairobi, nimerudi naendesha gari. Sema gari tumeendesha, tumepanda sana Mwalimu Nyerere kutembea nchi hii kuhamasisha watu kujiunga na TANU. Mwalimu akasema, anawaambia watu, mnamwona Dossa? Huyu Dossa huyu akipenda sana mambo ya shamba huyu. Toka tulipokuwa vijana sisi tuko TANU. Kila siku ananishawishi, ananiambia Nyerere, twende zetu bwana tukachukue mashamba ya Ruvu. Lakini ile kwa kama vile mwalimu anajuta, anataka kujitoa kimasomaso kuwa vipi mimi nitamwachia rafiki yangu afikie hali kama hii. Na watu walikuwa wakipita kwake wanamwambia rafiki zake, wanamwambia Dossa, wewe ni kunyanyua simu tu kwa Nyerere, wewe atakusaidia. Dossa akawa anajibu anasema, mimi mwalimu anajua mchango wangu kwenye TANU, na kama wao wameamua kunisahau basi. Dossa alikufa katika hali kama hiyo.
Nini kilitokea sasa mpaka akawa maskini kutoka kwenye hali ya fedha aliyokuwa nayo?
Mambo yalibadilika baada ya uhuru, mambo yamebadilika sana. Yalikuja mambo mengine baada ya uhuru. Uhuru ulikuja na changamoto yake. Wao ujiulize, vipi, kwa nini Abdul Saisi hakutokea kwenye historia ya TANU? Watu walikuwa hawamjui. Simekuhadithia hapa habari zake, ushamjua alikuwa nguvu yake. Vipi, jiulize. Zilikuja changamoto nyingi. Hiki ningependa wewe usiniulize mimi hawa baba zangu. Mimi nitasema vizuri tu. Nenda CCM kaulize. Vipi hawa ndio watu wenu nyinyi, hata historia zao hamjui. Imekuwaje? Mbona mjui story? Mbona hapa hatuoni hata kumbukumbu ya Abdul babake mzee Kleist Ali Dossa? Mbona hapa mweki picha zao? Na watu ndio wale mzee Kleist ndio alijenga nyumba ile ambapo Abdul alipozaliwa TANU. Mbona hakuna kumbukumbu zao hapa? Mbona hamjamwadhimisha watu? Mwalimu alimsahau Dossa kwenye kutoa medali za watu wa mambo makubwa katika Tanzania mwaka 85. Kamsahau Dossa. Hakupewa medali Dossa. Kaja kupewa medali siku ya pili au ya tatu peke yake Ikulu pale. Picha ipo, nitakupa. Potea. Na katika vitu ambavyo watu walishangaa, Dossa Abdul Sykes haja kupewa medali katika sherehe za kumbukumbu ya miaka 50 ya uhuru na Ali Posa Ume ameshafariki. Bwanaye alikuwa anapokea mwenyewe medali ile kwa Kikwete, na Abdul kapokea mwanaye Kleist. Ujiulize, hizi ndio changamoto zilikuja baada ya uhuru. Watu wengi walipoteza nguvu zao. Wasizania kama hizi hisani na wema uliendelea mpaka baada ya uhuru. Hapana. Hapana, hakuendelea. Siku tutakapomzungumza Abdul nitakuelezea mambo mengine zaidi. Watu kujua nini kilitokea baada ya uhuru.
Umezungumzia swala la kuenzi kumbukumbu ya watu mbalimbali ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika ujenzi wa hili taifa, na historia hii zinaonekana kama zinapotea. Unadhani wapi tumekosea?
Swali hilo si la kuniuliza mimi. Swali hilo kuwauliza CCM, wao ndio warithi wa TANU. Kleist alipata kuhojiwa na Raia Mwema mambo kama haya. Alafu mwandishi akamuuliza akamwambia, Kleist, wewe juu ya haya yote hutoki CCM wewe? Alitoa jibu ambalo mimi sikulitegemea. Kleist akamwambia mwandishi, mimi siwezi kutoka chama cha babangu. Babangu ndio alianzisha TANU na CCM ni chimbuko la TANU. Vipi mimi nitaacha chama ambacho babangu alianzisha? Wallahi.
Ipo, tafuta, naweza kupatia hata hiyo citation ya gazeti. Kasema ndio na gazeti. Na mwandishi alimuuliza kwa sababu Kleist aligombea ubunge Kawe akashindwa. Kaambia Kleist mtoto wa Sasa wewe unashindwa ubunge Kawe hapo? Kwani wapi Dar es Salaam ukushinda? Kashinda Adam J ndo alimshinda. Sema mshinda Adam J. Ndio hivyo mambo yanakwenda yanabadilika.
Namna gani ambavyo sasa tunaweza tukajivunia kutoka kwa Dossa Aziz?
Tunajivunia kwa hiyo historia yake. Kwa Dossa alikuwa mzalendo katika 17 cha chama cha tano, alimunga mkono sana Mwalimu Nyerere. Maana nikwambie kitu kimoja, eh? Laiti kama hawa watu wanne hawa, Dossa mwenyewe, Mzee Rupia, Abdu, Ali, wasingemuunga mkono Nyerere, Nyerere asingekuwa rais wa nchi. Watu wa Dar es Salaam wasingemuunga mkono. Hiyo chukua kutoka kwangu ni kuwa watu walimuona Mwalimu yuko pembeni ya Abdu Sykes, wakajua huyu mtu wetu. Yuko pembeni ya Dossa, wakajua mtu wetu. Yuko pembeni mwa Ali, mtu wetu. Halafu hawa hasa Abdu akamchukua kumpeleka kwa Sheikh Hassan bin Amir. Hassan bin Amir ndio alikuwa mufti, shekhe mkubwa kwa Waislamu wa nchi nzima hii. Akajua huyu ni mtu wetu, huyu Mwalimu Nyerere ni mtu wetu, yuko pembeni ya Sheikh Hassan bin Amir ni mtu wetu. Lakini tukaongezea vile vile, laiti wangefanya khiana ya kumkata Nyerere, labda huyu Mzanaki basi tutaweza kumleta mtu wa bara kuja kuchukua uongozi hapa, wangekuwa wamefanya kosa kubwa sana. Uhuru usingekuja 61. Mwalimu Nyerere amefanya kazi nzuri bwana, kama vile alivyofikiria. Hamza alimwambia Hamza Mwapachu amwambia Abdu, nyumbani kwake na sio wamekaa watu watatu tu, Hamza Mwapachu, Abdu Sykes na Ali Mwinyi Tambwe, wanamzungumza Nyerere. Abdu anamwambia Hamza, niambie Hamza, bado una fikra kuwa mimi nitoke kwenye kiti nimpishe Nyerere? 53 hiyo tunakwenda 54 tunafungu tunaanzisha chama cha TANU. Kaambia ndio. Sasa mimi namjua huyu Abdu, mimi namjua huyu. Huyu atatufaa sana katika jambo letu hili. Jambo gani? Kuikomboa nchi. Sasa mimi nilikuwa naye Makerere, kwa naye Tabora, namjua uwezo wake. Na Mwalimu siku ya kwanza tulipopandishwa kwenye jukwaa kuambia wananchi wa Tanganyika, kutawaliwa ni fedheha, tunataka nchi yetu, tunaidai nchi yetu kwa Uingereza. Huo mwamko hausemekani. Sasa nitakwambia kitu kingine. Abdu na binti yake anaitwa Aisha Daisy Sykes ameandika makala kaniletea mimi kumbukumbu ya miaka 50 ya kifo cha babake. Daisy anasema mimi niko mdogo. Anasema kwanza Daisy mimi sio jina langu hili. Anasema ile Daisy hili mimi hasa limenikamata kwa ajili ya Mwalimu Nyerere na Mzee Mwapachu. Anasema watu kwa Kiingereza na Kiingereza chao cha Kiingereza na accent ya Kiingereza wakiniita Daisy, Daisy, Daisy. Basi ile ikawa limenishika mpaka leo, mpaka mamangu anaitwa Mama Daisy na mimi nimekaa mpaka ndio jina langu Daisy. Anasema kwenye kitabu. Sasa mimi namuona pale kaka Mwalimu Nyerere hapa amekaa babangu, amekaa Dossa, amekaa babangu basi Ali na watu wengine nyumbani kwetu. Mimi mdogo pale ndo naleta soda, naleta chai. Baba anaelekeza afatwe nani, afatwe nani katika kina mama wa mji wa Dar es Salaam. Ilikuja kwenye